Rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amekuwa mstari wa mbele kumtetea kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Jean Charles Ahoua baada ya baadhi ya mashabiki kumshushia maneno mazito ya kashfa nyota huyo. Ikiwa ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch ya pale nchini South Africa. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram, Mohamed Dewji aliweza kuandika kuwa wana Simba, Jean Charles Ahoua ni mmoja kati ya wachezaji waliotupa sababu nyingi za kushangilia msimu huu. Licha ya vyote, amekuwa sehemu ya mafanikio yetu. Kwa kosa moja lililotokea tunaweza kusema vibaya leo, ila tukumbuke hata mastaa wa dunia kama Fernando Torres waliwahi kukosa magoli ya wazi kwenye mechi kubwa kama Chelsea dhidi ya Manchester United. Hili ni soka, haya ni mambo ya kawaida kwenye mchezo huu. Lakini jambo kubwa zaidi ni namna tunavyochagua kusimama baada ya kila tukio. Tunajifunza, tunaimarika na tunaendelea kupambana. Mchezo wetu dhidi ya Stellenbosch bado uko mbele, safari haijaisha, na huu si wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kuungana na kuwa kitu kimoja. Simba inajengwa juu ya mshikamano. Tunasimama na Jean Charles Ahoua, tunasimama na kila mchezaji anayejitoa kwa ajili ya jezi hii, na tunaendelea na vita iliyokuwa mbele yetu. Hashtag hatuishii hapa. Simba ni familia, Simba ni nguvu moja. Hayo ndo maneno kutoka kwa tajiri Mohamed Dewji baada ya kuona mashabiki wengi wakimtupia lawama Jean Charles Ahoua. Sasa wewe unaungana vipi na tajiri Mohamed Dewji, au bado moyo wako ni mgumu kumsamehe Jean Charles Ahoua? Uwanja wa maoni ni wako, drop your comment.